Familia moja katika mtaa wa utalii hapa jijini Nairobi inaomboleza kifo cha mwanao aliyeaga dunia nchini Urusi siku ya Jumatatu. Abraham Mutinda mwenye umri wa miaka 19 alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha St Petersburg na alifariki akipokea matibabu baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kilio cha familia ni kwa serikali kugharamia usafirishaji wa mwili wake, kwani alikuwa akipokea masomo chini ya udhamini wa Wizara ya Elimu.
Nyumbani kwa familia ya Ambrose Mwendwa katika eneo la utalii Nairobi, familia, jamaa na marafiki wanajumuika kuomboleza kifo cha ghafla cha Abraham Mutinda Mwendwa nchini Urusi. Abraham, mwanafunzi wa mwaka wa pili wa uhandisi katika chuo kikuu cha St Petersburg, aliaga dunia siku ya Jumatatu akipokea matibabu hospitalini nchini humo.
Alikuwa amelazwa hospitali for 2 weeks. Alafu mwanzoni wa hii wiki nikapigiwa simu na ambassador wa Kenya in Moscow kwamba mtoto ametuacha akiwa hospitali.
It was very serious. He lost a lot of weight. He was in pain, suffering. It's really sad. It's hard to imagine that we can lose a fellow Kenyan in that manner.
Kilio cha familia ni gharama ya juu ya kusafirisha mwili wa marehemu hadi nyumbani. Familia inadai ubalozi wa Kenya nchini Urusi umewashauri kufanya mipango kusafirisha mwili wa mwanao wenyewe, kwani haitahusika kwa njia yoyote.
Nikashindwa nitafanya nini. Yu sasa mwili imekaa mochari wiki moja, na mtoto alienda Urusi kusoma through government scholarship.
Wanafunzi wenzake nchini Urusi wameshutumu ubalozi wa Kenya nchini humo kuhusu unavyoshughulikia kisa hiki cha kuaga dunia kwa mwenzao.
This year alone, this is the third case. We have lost three Kenyans, young, energetic Kenyans. And we want to tell the government to come in and be able to support the student.
Ubalozi wa Kenya nchini humo hata hivyo umesema unaweka kila juhudi kuisaidia familia ya Abraham. Uchungu wa kumpoteza mwana umekuwa ni pigo kubwa kwa familia hii ya Ambrose Mwendwa. Kinachozidisha huzuni ni kuwa wana uwezo wa kusafirisha mwili wa mwana wao kutoka taifa la Urusi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.